Mimi nilitaka niwaone, wala sina mengi sana ya kusema. Namba moja, naomba nichukue fursa hii rasmi kumkaribisha katibu wetu mkuu mpya Dr. Francis Michael, kumkaribisha katika Wizara ya Elimu, Sayansi na Teknolojia. Dr. Francis Michael ana uzoefu mkubwa sana, pamoja na kuwa ni mwanataaluma UDBS Chuo Kikuu cha Dar es Salaam kwa muda, vile vile amekuwa naibu katibu mkuu utumishi, na kule ndio hasa mtu unajifunza establishment ya serikali na kwendaje. Ameshika Wizara ya Maliasili na Utalii, sasa amekuja Wizara ya Elimu. Tunakukaribisha kwa mikono miwili sana, karibu sana Mheshimiwa. Na kama kawaida sisi huku Mheshimiwa Rais ametupa kazi ya kuwa watumishi, kuwa facilitator ili mambo yaende. Naamini kama tulivyokuwa tunafanya kabla, tutaendelea kufanya kazi hivyo hivyo, kwamba wizara hii, waziri, naibu waziri, katibu mkuu, manaibu katibu wakuu, wakurugenzi, kazi yetu ni kufacilitate kazi mnayofanya huko iende vizuri, na najua kwamba tutashikana mkono kufanya hiyo kazi vizuri. Tutakuwa na mikoa 14 ambayo sasa tunaenda kujenga campus huko. Tutajenga Lindi kwa mfano, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam. Nadhani nimeona sura ya Profesa Anangise. Nafurahi sana kuona. Unajua Anangise ni bosi wangu tu, kwa sababu japo sasa nimeondoka chuo kikuu, lakini ndio VC wa najua Profesa Riwa, nyinyi mnajenga Geita, sio? Au Sengerema? Mnajenga Sengerema. Kwa kuna mikoa itajengwa. Wenzetu wa MUHAS wapo kweli? Okay, Prof, nashukuru sana. Kuna kazi kubwa sana najua, na kule ni mbali kusimamia ujenzi kule, lakini vile vile kwa ajili ya Mloganzila kuhakikisha kwamba tunamalizia kazi inaanza. Kwa hiyo tutakuwa na mikoa 14 mipya ambayo itakuwa na campus za vyuo vikuu. Sio lazima tuanze na shahada. Pale Dodoma chuo cha madini ni sehemu ya chuo kikuu cha Dar es Salaam, lakini wanatoa diploma Profesa Anangise, si ndio? Kwa hiyo wako NACTVET huku TCU chini ya university. Nadhani ili tusije tukatawanya nguvu zetu sana tukashusha quality. Kwa hiyo la kwanza hilo nawaombeni, nilikuwa nataka tufikirie na hizi kozi zinakuwa approved na NACTVET, zinakuwa approved na TCU, lakini kwa hizi campus naombeni tuwe na aina fulani, tutakuwa na structure, katibu mkuu, ambayo tutakuwa tuna discuss, hatutacommand, tushauriane ni degree gani. Kwa mfano hivi pale Tabora watafundisha nini? Kama ni nyuki, basi tujue biology ya nyuki, kila kitu cha nyuki, teknoloji ya asali. Sijasema tufanye hivyo, nasema kama itaamuliwa pale kwamba kazi yake itakuwa ni kwa ajili ya nyuki na asali, basi iwe ni the best center, maybe one of the best in the world. Lakini maana yake ni kwamba scholarship tunapoanza kuzitoa, tuanze kupeleka watu kwenda kujiandaa kwenye eneo hilo. Kuna fedha za scholarship zipo kwenye mradi huu, tumejitahidi kuzilinda, na ndio maana model ninavyokuona na furahi, sababu as a private sector wanajitahidi kupeleka vijana wetu kwenda nje kupata exposure. Karibu sana. It's something we want to do. Tunataka watu waende international wakasome. Wakuu wangu wa vyuo mko hapa, we want tujitahidi asibaki mhadhiri aliyesoma degree ya kwanza, ya pili, ya tatu chuo hicho hicho kimoja, wala nchi hiyo hiyo moja. Tutadanganyana, tutashuka chini. Tutafute vyuo bora, hizo hela zipo. Katibu mkuu huyu hapa, yeye ni mtawala, anajua. Tukahakikishe kwamba tunapeleka watu kwenda kusoma. Pelekeni watu sabatiko nje wakaangalie vyuo vingine vinafanya nini. Nendeni kwenye international conferences mkapresent papers. Fungueni milango tupate wahadhiri kutoka nje kuja, hata visiting lecturers. University has an element of universality. Huwezi kuwa chuo kikuu ukajifungia peke yako. It will never happen. It didn't happen anywhere in the world. Ukienda Marekani wako wa China wengi wanasoma, Wahindi wanasoma, Wajapani bado wanasoma kule. Ukiangalia Meiji Restoration walifanya kwa kwenda kujifunza kwa watu wengine. Chinese wame take off kwa kwenda kujifunza kwa watu wengine. Taiwan, Korea, Sasa sisi ndio tutafanya wenyewe hapa. Kwa hiyo napenda kuwapa comfort wakuu wa vyuo wote mlioko hapa. Tutafacilitate. Tungependa tuone maprofesa wetu wanajenga network, wanaleta resources, wanaleta research resources, wanakuwa na scholarship kwenye ma research grant yao, na wakishapata hizo hela to celebrate wanaleta hela zaidi, au vipi? Maana nako chuo kikuu nako kuna yale yale mambo ya nani. Ah, huyu mbona anapata hela nyingi zaidi? Apate tu, si anafanya kazi. Yaani kati ya mwalimu mhadhiri anayeshinda laboratory anafanya research na anayefungua bar anafunga ofisi yake anaenda kuendesha bar, yupi tunamhitaji zaidi? Na ndio maana tumesema tunatoa milioni 50. Tunatoa milioni 50 kwa yote atakaye publish kwenye top journals science na medicine kwa kuanzia milioni 50 cash. Kajenge nyumbani, kanunue gari, publish couple of papers fast. Na wapo ni Muhimbili nilipopita pale siku ile MUHAS, wakasema ungekuwa umetoa mapema, kuna wahadhiri wangezishindia zile. Tuna bilioni 1, tunataka ziishe zote ili watu wa publish, tujenge kwanza, reputation yetu inakuwa kubwa.
Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kuzingatia changamoto hizo nilizozitaja, mara baada sasa ya HEDP ile iliyohitaji iliyoisha 2019, tulianza mchakato kama wizara tukiwasiliana na Wizara ya Fedha na wenzetu pia World Bank, mawasiliano ambayo yalifanyika kati ya mwaka 2016 17 ili kuweza kupata mkopo nafuu wa masharti nafuu, concessional loan. Na ilipofika Januari 2018 hatua za kwanza zilianza, ambapo wenzetu wa World Bank walikuja kufanya tathmini kwenye ujio ambao walikuwa wanaita Needs Identification Mission, yani kujaribu kuona mahitaji. Kwa hiyo tulishirikiana nao kujaribu kufanya hiyo tathmini na kuweza kujua au kubaini hasa mahitaji yalikuwa nini. Na kutokea hapo hatua mbalimbali ziliendelea na kuja sasa na wazo la kuanzisha mradi unaoitwa HEET, ambao ni Higher Education for Economic Transformation. Kwa hiyo baada ya hatua hizo tulifikia makubaliano na serikali yetu ilisaini mkataba na World Bank wa mkopo wa dola milioni 425 ambazo zinatakiwa zitumike ndani ya miaka mitano. Mheshimiwa mgeni rasmi, kifungu cha 8 kwa mfano kwenye mikataba atakao saini nasema cancellation of funds for non-performing institutions and other remedies of the Ministry of Education, Science and Technology. Kifungu hiki kinatoa madaraka kwa wizara kusitisha utekelezaji wa mradi na kuhamisha matengeo ya fedha ya taasisi moja na kuyapeleka kwenye taasisi nyingine. Mfano, wizara inaweka milestones au katika viunzi hasa katika ujenzi, na mfano ifikapo kwa mfano tarehe fulani na ikatokea kwamba taasisi haijafikia, haijaingia kwa mfano mikataba ya kuanza ujenzi, basi wizara inaweza ikahamisha hizo fedha na ikazipeleka kwenye taasisi nyingine. Huo ni mfano tu, Mheshimiwa Mwenyekiti, wa kitu gani hasa tunaenda kusainiana na watekelezaji wa mradi huu. Kama nilivyosema, hii ni kama performance ya agreement. Na Mheshimiwa Mwenyekiti, uzoefu unaonyesha kwamba kuna baadhi ya taasisi zinachukua muda mrefu sana kutekeleza miradi na wanakaa na fedha hata mwaka.